Live ya EastAfricaTV unaifuatilia right now mpaka 5 kamili za usiku. Bright is in the building tonight, has got a brand new video. Hii ni video yako ya tano, si ndio eh? Hongera sana Haso, nimekuona unaanza mpaka sasa hivi ulipofika, hujakata tamaa and you're still doing good. Hongera sana kwa hilo. Hivi so far unaweza ukasema asilimia kubwa ya mashabiki ni jamani, I need a mic, yo, what's up? Bana nini bana nyie bana you guys man. Mambo gani? Anafukuzwa kazi mtu leo. Paris, naomba niandikie barua ni kwa nini hujanipa mic wakati unafanya show. Mambo gani haya? Bright right now kwenye Friday Night Live. So, video tano, hii ni ya tano, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hivi so far unaweza kuniambia asilimia kubwa ya mashabiki wako ni watoto wa mama, ni wanawake zaidi au wanaume zaidi? Kila msanii anajua hilo. Asilimia kubwa nadhani ile ya mashabiki wa Bright ni watu gani? Unaposoma comments zako unajua.
Wanawake.
Wanawake wanapenda nini?
Yeah. Wanapenda the way naimba, mashairi yangu, yani muonekano pia, yani kila kitu kuhusu muziki wangu na appearance yangu inavyoonekana.
Sure. Katika rekodi zako zote ambazo umeshatoa, rekodi ipi ushawahi kufanya collab na msanii wa rap wa kiume?
Sijafanya collab na msanii wa rap.
Yes, unajua way back wakati tunafuatilia mziki zamani, wakati mimi nakuwa, ilikuwa ni ngumu sana kukutana na wimbo R&B au wimbo fulani hivi wa mapenzi ambao hauna backup ya msanii wa kiume au wa kike ambaye anafanya muziki wa rap. Wanasema R&B, rap and blues, rhythm and blues, sometimes wanasema hip hop and soul, wana mix hiyo inapendeza zaidi. So far mpango wako uko wapi kwenye kujaribu hata siku moja kufanya kazi na wasanii?
Kwa mwaka huu 2018, unazingatia 2017 tumemaliza poa. Kwa hiyo nimeanza na mwaka kwa video ya Sina na wimbo wa Sina. Kwa hiyo mwaka uishi kuna collab ya international msanii wa rap.
Okay.
Yeah.
Nilifurahi nilivyoambiwa kwamba unaishi na mwanamke wako ambao ni girlfriend wako kwa muda mrefu sana. Labda uniambie huyu ni girlfriend wako ambaye alikuwa na wewe kabla hujatoka, kabla hujawa maarufu?
Mimi sina girlfriend.
Sasa hivi uko single.
Yeah. Sijawahi kuwa na girlfriend. Sasa sijui hizo habari umezitoa wapi.
Nilisikia kwamba unaishi na mwanamke ambaye ni girlfriend wako kwa muda mrefu na labda ulikuwa naye wakati wa hustle.
Hapana, mimi sijakuwa na girlfriend hata siku moja.
Oh, okay, that's good then.
Yeah. Yeah.
Niambie kuhusiana na ushabiki wa kike ambaye amechora tattoo ya jina lako, ameandika Bright. Msami akichora huwa anafurahi sana, anachukua na waposti. Godzilla pia kuna wakati fulani hivi kuna mtu alishamchora akamchukua akamposti. Wewe umechukuliaje msanii wa kike kuchora tattoo imeandikwa Bright?
Ni kuonesha jinsi gani na love na muziki wangu labda na vitu ambavyo navifanya. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kujaji vibaya, kwa mtu ku appreciate unachokifanya ni kawaida. Kwa hiyo kama mtu akifanya vizuri anabidi asifiwe pia. Kwa hiyo labda yeye kaona kwa upande mwingine labda achore tattoo ili kuonesha upendo kwangu mimi.
Shurai, yo.
Yeah.
Bright tuko naye kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Tunatambulisha video yake mpya inaitwaje?
Sina.
Sina. Nani ametengeneza hii video?
Video amefanya Msafiri kwetu studio, pia video imefanyika South Africa.
Yo, let's check this video out. Imefanyika South Africa, ndio video yake ya kwanza unafanya SA.
Yeah.
Okay. Bright Sina. Video yake mpya yo, check the video out yo, baadaye baadaye itakuwa kwenye bio yake ya Instagram ni
Yeah. Music TZ.
Bright Music TZ, Bright Music TZ on Instagram. Check that video out, it's crazy. Ndio video yake ya kwanza anafanya South Africa. Na of course ni video fulani hivi ya huzuni, but it's a great video. Nimezoea kumuona anacheza humu ndani, ilikuwa sio lazima acheze kwenye hiyo video. It's a great quality, amechangamka kwenye video, so hongera kwa video nzuri, unazidi kuwa bora zaidi kwenye video, sawa eh?
Yeah.
Unazidi kuongezeka, unazidi kukua kwenye video, which is a great thing, sawa?
Nashukuru sana. Yeah.
Nimekuwa nikimsikia huyo meneja wenu anaitwa nani?
Mgarula Fundikira Papichulo.
Garula. Ni mtu aina gani? What kind of guy is he? Ni mtu wa kuaminika?
Yeah.
Huh?
Mtu sahihi sana.
Hawaibii hela nyie.
Hapana. Mimi haijatokea. Ikitokea labda nitaongea.
Yeah, unabidi sio mtu wa kuwaendesha endesha au anawaendesha kidogo kwenye kutoa nyimbo na video anawapangia.
Hapana.
Ni manager wa aina gani? Ni manager wa kutoa hela au ni manager wa kusimamia kazi za kisanii? Ni sponsor?
Anasimamia kazi sahihi.
So ni sponsor, sio manager.
Yeah. Ni mkurugenzi katika management yangu.
Yeye ndo anatoa hela za video zako.
Yes.
Okay, ni sio manager, huyo ni sponsor.
Yeah.
But that's great. Yo, so sasa hivi nasikia anafanya kazi na nani pia na Baraka the Prince.
No, Baraka washaachana naye. Kwa hiyo niko mimi peke yangu.
Mnasikia kama mlikuwa
Alikuwepo mwanzo. Yaani mimi nilimkuta Baraka kwenye management. Lakini nafikiri kuna vitu sijui labda havijaenda sawa, ndio maana umekuta.
Mbona nimesikia Baraka amerudi tena sasa hivi na mko Kenya mnafanya kazi. Mko mnafanya video Kenya.
Hilo silijui, labda management, lakini mimi sijamuona na niko peke yangu.
Aha, we ni rafiki yake Baraka?
Yeah, ni washikaji.
Ah, okay.
Yeah.
Vizuri basi. Haina noma. So hauta mind akiwepo kwenye record label moja na wewe, si ndio?
Hakuna noma kwa sababu kila mmoja anafanya anachokijua. Yeah, anachokiweza pia.
Safi.
Kwa hiyo mimi hanitishi mtu yoyote.
Ikitokea Mgalula au Mgarula
Kwa sababu mimi nimefika pale nilimkuta.
akakwambia kwamba mimi nifanye collab kwa sababu mko kwenye lebo moja.
Kwa sababu tushafanya nitunzie kama unakumbuka.
Na najua sasa hivi mpo kwenye lebo moja, piga ni nyingine ya pili.
Inawezekana tu, mimi hanitishi mtu yoyote kwenye hii game.
Ah, sasa kutishi vipi mzee? Baraka mtishi Bright. Bright ameniambia Baraka amtishii kabisa yani. But anyway, endelea kuisupport hiyo kazi mpya kupitia kwenye IG ya Bright kama ambavyo nimekuambia ni Bright Music TZ, sio?
Yeah. Bright Music TZ, yeah. Yeah.
Asante sana kuja kwenye show bro.
Mimi nashukuru sana.
True that.